Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuja mbele yenu tena kwa ajili ya kuelimishana elimu mbalimbali na kutafsiriana baadhi ya ndoto ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuzisoma kwenye vitabu, na tunamwomba Allah ajalie wale watu wote walioota ndoto nzuri, ndoto za kheri, basi wazipate kheri hizo, na wale wote walioota ndoto za shari, basi Mwenyezi Mungu awaepushe na shari hizo. Leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Kafirun. Nini tafsiri ya ndoto hiyo? Kwamba ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Kafirun, nini tafsiri ya ndoto hiyo? Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Kafirun waffaqa limujahidatin lilkafirin. Anasema mwanachuoni huyu kwamba waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratul Kafirun, kama vile anasoma Suratul Kafirun, basi waffaqa limujahidatin alkafirin, huyu mtu ataafikiwa kupigana jihadi na makafiri. Mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma qul ya ayyuhal kafirun, manake Allah subhanahu wa ta'ala atamtia nguvu mtu huyo, kazi yake itakuwa ni kupigana jihadi na makafiri, atapambana na makafiri na atakufa shahidi. Unaonaje Muislamu wote ndoto kama hiyo, kwamba ukiota ndoto kwamba mimi nasoma Suratul Kafirun, basi Allah atakupa wafaka, atakupa nguvu za kupigana na makafiri, lakini pia atakupa nguvu za kushindana jihadi na utakufa shahidi. Kwa tumombe Allah atujalie kheri, tuwe ni wenye kuona ndoto nzuri, na Allah tuwafikishe kupigana jihadi na atufishe tukiwa mashahidi. Kwa mtu yoyote ukimsikia kama shekhe, mimi nimeota ndoto nasoma Suratul Kafirun, maana yake nini? Tafsiri yake nini? Basi mwambie tafsiri yake ni yapo na maana yake ni hiyo. Tuombe Allah tufanye pesi. Sina la ziada isipokuwa kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi chukua namba zangu za WhatsApp hizo hapo, kisha nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo, kama shekhe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh, naomba uniunge katika grupu lako la WhatsApp ili nipate faida. Basi inshallah nakuunga hizi tafsiri zote za ndoto, elimu yote hii yote unaipata katika grupu langu la WhatsApp. Kwa kama hujawa ni member wa grupu la Sheikh Iddy Online TV, basi nitumie SMS WhatsApp kwa ajili ya kuunga katika grupu la WhatsApp. Lakini pia nakukaribisheni kwa ajili ya kupata tiba, kupata visomo mbalimbali, na Allah atakufungueni mambo yenu insha Allah. Mimi sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.